Wewe. Vipi, Loveness yupo?
Ametoka sasa hivi jamani, naombeni mfanye haraka.
Oh, nisikilize na sasa hivi. Kaka nini? Kaka nisamehe mimi. Ni makosa yangu mimi kaka, naomba nisamehe. Kwa labda sio kama kufanya maamuzi. Kaka. Labda si mbona mnyama kiasi hichi, kwa nini anafanya vitu vya kipumbavu kama hivi? Kaka. Kaka Brown nipo. Brown nimefika kaka. Kaka Brown hapa mbele yako. Kaka Brown. Kaka Brown. Kaka Brown mimi Brown nimefika mimi Brown. Kaka Brown. Brown mimi hapa Brown. Brown mimi hapa kaka Brown. Mimi hapa Brown. Niangalie mimi Brown kaka. Kaka mimi Brown nipo hapa Brown. Mdogo wako Brown. Nipo hapa. Kaka mimi.
Deal done mission. Inawezekanaje? Ameenda wapi? Nimemwacha hapa. Candy! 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 Nani ameingia ofisini kwangu?
Bosi, hamna mtu alo. Unamaanisha nini?
Ni nani aliyeingia ofisini kwangu na alivyotoka?
Mimi sijui bosi, sijui yani.
Naomba uniambie nani ameingia kwenye ofisi yangu?
Sasa mbona nifokee, nimekuambia sijui.
Kelvin yuko wapi?
Kevin? Wewe si umesema Kevin amesafiri wewe?
Yaani ni nani aliyeingia ofisini kwangu nilivyotoka?
Bosi, hamna mtu alioingia. Mimi si nimekaa hapa jamani, masaa 24 niko hapa. Hamna mtu alioingia.
Ametokaje tokaje? Una uhakika hakuna aliyeingia ofisini kwangu?
Bosi, 100% hakuna mtu alioingia jamani, nakwambia ukweli.
Okay, sawa. Naomba kazi za leo ziishie hapa, waambie na wenzio, funga kila kitu, sitisha kila kitu, kila mtu akapumzike.
Bosi. Kila mtu akapumzike. Hey, na bado utasema, hujasema wewe. Utasema tu.
Sasa huyo bajaji yuko wapi? Nimemwambia kabisa tumkute hapa, mpaka sasa hivi yuko wapi jamani? Ah. Mbona pokei simu yenyewe?
Halo? Uko wapi? Sasa muondokaje jamani? Hata kama umepata abiria wengine, lakini mimi na wewe tulikubaliana kwamba nikukute hapa. Basi sawa, basi fanya haraka basi, fanya haraka, njoo nakusubiri.
Victoria, mimi nilikwambia Victoria, huyo mtu unamwamini? Victoria, unazingua mshikaji wangu. Sikufichi yani. Mimi nilikwambia huyo mtu unamwamini kabisa ukasema ndio. Sasa unafanya nini sasa?
Sasa jamani, mimi nilikuwa najua kama atatokea yote ya Brown.
Wewe chukua mtu ambaye unamwamini kabisa, tunaenda, tunarudi, tunakuja, tunatukuta, tunaondoka naye.
Sasa mimi ningemjuaje kama ananidanganya? Ningejuaje? Ananiambia kwamba kafika, matokeo yake kapata abiria wengine kaondoka.
Ona sasa.
Sasa mimi nifanyaje?
Sikia nikwambie. Hii ndio njia kubwa ambayo anapita Loveness na ofisi yenyewe ile pale tu. Akipita hapa hivi akitukuta hatutaondoka na huyo mtu. Loveness namjua vizuri kabisa. Ataanzisha varangati hapa, hatutotoka. Si unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa basi, lakini naomba tu tumvumilie kidogo tu.
Tumsubirie wa nini? Tumsubirie wa nini Victoria? Haya mengine ni matatizo na wewe tuwezi tukaondoka naye ndugu yangu.
Sasa tufanyaje na mtu mwenyewe hayupo wa bajaji?
Sikia nikwambie. Huyu tunamchukua tunaondoka naye. Huyu mtu wa bajaji yani atatukuta mbele. Yaani hapa hakuna kupoteza muda, tumchukue tuondoke naye. Mimi sitaki ujinga.
Brown, hapana, nisikie sasa Brown, huyo mtu tutamchukuaje hivyo jamani? Tena kwa miguu tunaendaje naye mpaka nyumbani kwa miguu? Tusubiri tu bajaji akija hapa, tumvumilie dakika kidogo tu Brown. Tunatembea naye hivyo. Tutambeba mpaka saa ngapi huyu?
Loveness humjui vizuri, ndio maana unasema hivyo. Mimi ndo namjua Loveness vizuri. Tumbebe tuondoke naye.
Sasa vipi tena mbona unamweka chini tena? Si nimekwambia kabisa tumsubiri bajaji, tatizo ni ubishi wako tu Brown. Unaona sasa?
Victoria, siwezi kuendelea kukubali ndugu yangu anateseka. Siwezi kupoteza muda kuendelea kusubiria bajaji Loveness akanikuta.
Sasa hapa tunafanya nini?
Acha niteseke, lakini ndugu yangu afike salama. Sio kama nimemshusha nimechoka, ila anabadilishia mkao. Nisaidie kushika vizuri.
Brown. Hebu ngoja kwanza. Mimi nilikuwa naomba. Mimi nikuache uende kwanza nyumbani, uende na nyumbani kwangu. Afu mimi kuna sehemu niende mara moja.
Umeona sasa Victoria? Victoria unazingua ujue. Yaani mgonjwa tumetoka naye huko bado tumfikishe nyumbani unaanza kusema sijui samani unaomba nini sasa?
Yaani mimi nataka niende kazini. Unajua hapa bosi wangu hajui chochote. Sasa nilikuwa nataka niende nikamwombe, ikiwezekana hata likizo ya wiki moja. Sasa nikikaa kimya itakuwa sio heshima ya kazi.
Victoria, hiyo sio busara. Sikufichi, hiyo sio busara. Mimi nimekuja tumesaidiana kabisa, tumemchukua wapi ofisini tumemuiba, tumpeleke nyumbani. Wewe ngoja kwanza tumfikishe Kelvin nyumbani. Akishafika nyumbani wewe utoke uende. Lakini simu sizipo, mpigie hata simu. Yeye ni mtu mzima anaelewa matatizo ni nini.
Lakini mimi naona kama ingekuwa ni vizuri, unajua yule ni mwanadamu pia. Kwa hiyo ni vizuri kama naendapo nikaongea naye kwa macho. Yamkini hata naweza kaa na msaada wote wa kunipatia wa kujisogeza hata siku mbili tatu. Kwa hiyo naomba tu samahani, lakini shemeji yangu. Sio kwamba nafanya kwa nia mbaya, ila naomba unielewe pia, nalinda pia na kazi.
Poa, weka mfungo mfukoni uondoke. Mfukoni. Uwahi kurudi sasa.
Haya sawa.
Unajua Kendi,
Abe boss.
tusifanyane watoto wadogo.
Kivipi?
Najua unanielewa ninachokimaanisha. Wakati natoka hapa ofisini nilikuacha wewe peke yako, na hakuna mfanyakazi yoyote anayeruhusiwa kuingia humo ofisini kwangu zaidi yako. Yaani inawezekanaje mtu anapotea katika ofisi yangu na mtu niliyekuacha ni wewe peke yako na unaniambia hufahamu chochote?
Unajua mimi sikuelewi mpaka sasa hivi. Yaani mtu gani anayepotea? Kulikuwa kunaishi mtu humu ndani? Na mimi mbona nilikuwa sina habari hiyo? Hebu funguka, mimi sijui kilikuwa unaongelea nini.
Kendi, hemu acha kucheza na akili yangu. Ni vyema tu ukaniambia Kelvin yuko wapi ili mimi na wewe tumalizane kwa amani. Usitake kutengeneza vita na mimi. Unanijua vizuri, wewe sio mgeni na mimi.
Unaongelea kuhusu bosi? Ah, bwana. Mimi sasa nitajuaje kuhusu bosi? Kwanza uliniambia amesafiri. Siku moja nilikupigia ukaniambia amelala. Yaani in short taarifa za bosi unazo wewe. Eh? Halafu unataka kuniambia kweli kulikuwa kunaishi mtu humu ndani au?
Sijakwambia kulikuwa kunaishi mtu wala mnyama humu ndani. Nimekuuliza Kelvin yuko wapi?
Mimi nitajuaje? Nitajuaje bosi wangu yuko wapi jamani? Wewe ndio mwanamke wake, mnajuana wenyewe. Mimi nitajuaje? Saa ngapi?
Kwa hiyo kuna misukule humu ndani, si ndio? Kuna misukule imemla nyama? Kendi, unajua unachokitengeneza? Unajua kama nina roho mbaya na chafu, sawa? Acha kuumiza kichwa changu. Naomba niambie Kelvin yuko wapi?
Loveness. Leo naomba nikuite kwa jina lako. Yaani kiukweli unanishangaza. Na kama ningejua umemweka bosi wangu hapa ndani, ningekuripoti polisi moja kwa moja bila hata kuogopa chochote. Kwa hiyo naomba usiniulize maswali yao, mimi sijui.
Unajifanya mjuaje? Unajifanya mjuaji? Hivi unajua hata hiyo ofisi ni huruma yangu, tunaweza nikakutoa muda wote. Kendi, usitake kunipanda kichwani.
Hivi labda nikuulize, unahisi naogopa chochote mimi kupoteza hii kazi? Labda nikwambie kitu kimoja. Hii ofisi ilikuwa ofisi ambapo bosi wangu alikuwepo hapa. Lakini sasa hivi hii ni jehanamu ndogo na wala siogopi kabisa. Na kama unataka naweza hata nikaacha mimi mwenyewe bila hata kulazimishwa. Huo uchawi wako na hao waganga wako unaoamini Loveness watakufikisha pabaya. Na ninakuambia ukweli, siku yako inakuja. Sawa?
Kitu gani kinakupa jeuri kiasi hicho?
Mimi jeuri yangu, hii kazi nimeisomea. Sawa? Mimi sio kama wewe unaitaka kuchukua mali za watu kirahisi. Dada, kasome, fanya kazi. Na mimi naongea, sina kazi hapa leo. Kuanzia sasa hivi naondoka, hauwezi ukaniona tena hapa ofisini.
Kendi! Kendi! Victoria. Kuna kitu kinaendelea hapa katikati. Kendi, Victoria, Brown. Lazima nirudi kwa mganga. Lazima niende kwa mganga kabla mambo hayajaharibika.
Bosi wangu, mimi naomba tu nisamehe. Cha kwanza kwa sababu nilikuandikia tu message kwamba kwa leo sitaingia kazini, ila sikukupa sababu ambayo inanifanya nisije kazini. Lakini ukweli ni kwamba kutokana na matatizo ambayo yamemkuta mume wangu, nikawa nimeenda ofisini kwake kwa ajili ya kumsaidia. Kiasi kwamba nilipofika pale, kwa kweli hali ya mume wangu ni mbaya sana. Yaani Kelvin ni mgonjwa, yaani ni mgonjwa, si niseme, yani nizungumzieje ili kusudi upate kunielewa. Yaani mpaka unavyoniona hivi, kama kulia mimi nimeshalia sana. Mpaka imefikia hatua sasa nimeamua kukomaa kwa sababu najua kulia sio kutatua matatizo. Na mimi ujio wangu hapa ni kwa naomba kama inawezekana, bosi wangu, naomba unisaidie hata wiki hii moja tu. Kwa sababu Kelvin ninavyoongea hivi nimempa funguo Brown kaenda naye nyumbani.
Na kwa jinsi kwa hali yake alionayo, sio mtu wa kwenda chooni, sio mtu wa kujua kuoga mwenyewe, sio mtu wa kula, mpaka alishwe, vyote anafanyiwa. Kwani kwa naomba ndani ya ile wiki moja ili kusudi nijue namsaidiaje, kama ni hospitalini twende, kama ni kwenye maombi twende, ili mradi ndani ya ile wiki nione angalau hali yake iko vizuri.
Ah, Victoria, pole sana. Sasa Kevin kimemkuta kitu gani hasa mpaka amekuwa kwenye hiyo hali?
Yaani tunaambiwa kwamba sisi wanawake ni watu wenye huruma sana, lakini sisi ni viumbe vya ajabu na vya hatari na vya kutisha sana. Yaani ipo siku tu bosi wangu nitakuja kukuambia chanzo cha mpaka Kevin kuwa hivi, lakini kiufupi tuelewa kwamba ni mwanamke aliyomfanya mpaka leo amekuwa hivi.
Mtu mpaka hawezi kwenda msalani, anapelekwa. Mbona ni matatizo haya?
Yaani bora hilo. Yaani maudenda tu anamtoka, yaani kama sio alifanywa msukule yule, sio alifanywa ndondo.
Sasa Victoria, wiki moja hivi uone kama wiki moja itakuwa ni parefu sana mamangu.
Yaani bosi wangu, hiyo wiki moja yenyewe nimeomba kwa sababu ya kutokana na hali yake, sijui atatengemaa lini. Lakini kama endapo itakuwa chini ya hizo siku haina shida, mimi naomba tu nielewe tu kwa hili. Yaani kwamba nitajaribu iwezekanavyo, yani hata niongeje bosi wangu nielewe. Ila sio kwa nia mbaya, ila natamani ungemwona mgonjwa wangu kwanza. Ukimuona utapata majibu kamili.
Basi sawa Victoria, usijali. Mimi nimekuelewa. Haina shida. Wewe nenda kamuuguze mgonjwa, atakapopona utaniambia, ila tu sasa tunawasiliana.
Mimi nikajua niambia bosi wangu naona unakuja kumuona.
Nitakuja kumuona, wala usijali. Sawa?
Sawa basi.
Haina shida.
Basi mimi naomba niwahi kwa sababu nimwacha tu na Brown. Naomba niwahi nikatengeneze mazingira.
Basi sawa, haina shida, usijali.
Haya.
Haya, baadaye.
Haya. Dameli, bye.
Yaani Victoria, kuna binadamu na viatu. Yaani utaweza ukamlaumu mtu afu usielewe nyuma pazia kuna nini.
Yaani shemeji, kusema tu kweli, basi tu ni kwa sababu mimi Kevin nampenda sana, lakini basi mume wangu pole, jitahidi kunywa mume wangu.
Ndugu yangu, mbona unateseka hivyo? Mbona unapitia wakati mgumu kiasi hicho? Sema hujui tu ndugu yako unavyojisikia katika moyo wangu. Victoria, jaribu kumnywesha uji mwingi ili apate nguvu.
Shemeji, kuna muda nguvu zinaniisha kabisa. Yule alikuwa Kevin bosi wangu akafikia mpaka kwa mume wangu. Leo Kevin yuko hivi. E Mungu, mimi Viki ndo kila siku kupitia mitihani mimi tu. Kwani shida zote nimeumbiwa mimi tu jamani.
Pole mama, pole.
Nadhani hata chakula alikopo apewi.
Ya, kweli. Sisi wanawake nimeamini.
Taratibu kaka, taratibu uji.
Ana njaa.
Uji ni wako, taratibu kaka. Uji ni wako.
Mungu sitapike, naomba. Basi atakuwa ameshiba basi shem. Basi kwa sasa hivi shemwache kwanza.
Fute fute.
Kevin mume wangu. Pole. Mkeo anaumia sana. Shemeji, mimi naomba tumwandae tumpeleke kanisani kwa ajili ya maombi. Ila naona ndio lilobaki sasa hivi.
Viki. Viki. Hamna haja ya kulia. Maana Kevin tushampata, yupo mikononi mwetu sasa. Jaribu kufuta machozi.
Brown, sikuwahi kuwaza hata siku moja kama mume wangu anapitia katika wakati mgumu kama huu. Kila nikimwangalia najiona mimi ni mwanamke mwenye hatia sana. Kwa nini nilishindwa kuvumilia? Kwa nini? Ina maana nilishindwa hata kutaka kujua tu mume wangu anapitia katika wakati gani. Nimekuwa mwanamke mpumbavu sana kwa mara ya kwanza.
Victoria, wewe una makosa yoyote. Makosa ni ya kwake Kelvin. Yeye ndiye aliyokufukuza.
Hapana. Hapana. Yule alikuwa ni mume wangu. Kwa sababu baada ya kunifukuza, kwa nini sikurudi tena mara ya pili kuomba msamaha? Ndio maana mimi najiona ni mwanamke ambaye ni mkosefu sana kwa Kelvin. Maskini Kelvin.
Vicky, kweli hujafa hujaumbika. Leo hii namuona ndugu yangu anaufuata uji tena akitapatapa. Sikufichi, sijawahi kumuona Kelvin katika mazingira haya, wala sijawahi kumuona Kelvin akipitia changamoto nyingi kiasi kile. Ukimwona haya yote yamemkuta, hujua anapitia wakati mgumu sana.
Brown, yote ni makosa yangu. Laiti ningerudi mara ya pili. Yaani nahisi ningejua haya yote ambayo mume wangu alikuwa anayapitia.
Vicky, wewe ni zaidi ya mwanamke. Naamini ndugu yangu kapata mwanamke bora sana wa kutunza familia yake. Nikuombe tu kitu kimoja. Naomba umtunze ndugu yangu na umthamini. Kwa sababu Kelvin sasa hivi ni yatima. Ana msaada mwingine zaidi yako. Nipo chini ya miguu yako shemeji yangu. Mtazame kama jicho lako la pili ndugu yangu. Maana bila wewe yeye sio kitu. Please.
Kevin ni mume wangu. Kevin ni familia yangu. Kevin ni kama baba yangu kwa sasa hivi. Kwa hiyo yote nitasimama na Kelvin na nitakufa na Kelvin.
Acha mimi niende. Wewe nenda ukapumzike. Tutaonana kesho.
Sawa shemeji, usiku mwema.
Vipi? Una balance kidogo?
Hapana. Sina chochote shemeji. Kama mnavyoona na siku mbili sijaenda kazini. Na kila kidogo ambacho nilikuwa nacho ndio hicho ambacho nakitumia kipindi ambacho siendi kazini.
Okay. Mimi hapa mfukoni na 3000. Hapa kesho asubuhi utanunua sukari na unga kidogo ili umpikie ndugu yangu uji. Alafu mida mchana nikishazunguka kwenye harakati zangu nitakuletea kiasi kingine kidogo cha pesa ili umsave ndugu yangu.
Nashukuru sana shemeji.
Uwe na usiku mwema.
Mungu akutangulie kwenye utafutaji wako.
Amina.
Mungu, Mungu wewe, msaidie mume wangu. Natamani Kevin asimame tena. Mungu.
Eh?
Sio poa.
Mwambie uge viatu.
Fresh eh? Pata benze sini hapo ya kuposti.
Viatu vile na makosa.
Huu ni msitu wa Igita. Tunaangalia movie na
Nikunje boom.
Na baradu.
Bado siku na sisi
hii ndio ile aliyopewa mimba wakati bado yuko shule.
Hapa. Hapa.
Wako location dada wa kazi.